Mtazamaji wa EastAfricaTV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi unatutizama sisi hapa live sasa hivi kupitia EastAfricaTV. Dadas kwa hewa, soga ya pili ndo inaingia, lakini kabla hatujaenda kwenye soga ya pili, nataka nikwambie kitu kizuri kutoka Soft Plus. Nataka super mbabe wao. Soft Plus ndo habari ya mjini. Hivi mdada unaniangalia sasa hivi unatumia eti nataka niseme kifungashio, ila mimi jamani, kifungashio kifungashio cha kufungia maandazi. Unatumia pad gani wewe kwa ajili ya kukustiri, kwa ajili ya kukufanya msafi, kwa ajili ya kukukinga na maradhi yote? Soft Plus ndio tajiri yako. Nakwambia mapema, hii inakuondolea aibu zote. Yaani sitaki kuongea sana. Inapatikana Tanzania nzima. Bei yake ni nzuri. Fika pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, floor namba 8. Ukitaka kuwa wakala na kutajia namba za simu ili pale ukawaambie, jamani, mimi nimekuja hapa kibiashara zaidi. Namba za simu ni 0625 500 700 au 0743 200 500. Tunasema Soft Plus Flexible Fun, huyu ndo rafiki wa kweli. Soga yetu ya pili sasa. Ukipiga hadi hii mada nataka niseme kwamba trending topic ya hii mada ni boke. Mmenielewa? Na nani na mwanne. Ukipiga picha za grupu ili kuposti ni lazima kila mtu aridhie. Kuna wale watu mmepiga picha, unashangaa mbona picha yangu inachelewa? Kumbe mwenzenu anaangalia yani yeye mwenyewe katokaje kwanza.
Alitoka vipi?
Ehe. Alafu kuna yule mtu ambaye mkipiga picha ya grupu yeye anaposti tu. Huyo ni mwanne. Alafu huyo wa kwanza ni boke. Nataka maoni.
Kuna watu wengine wanajiangaliaga wao tu wakipiga picha.
Yeye akitoka vizuri imeisha.
Anajiangalia yeye kama yeye katoka vizuri tu hell, na nyinyi wengine wote huko umebaki umepiga umefanya hivi, sura limefanya umefumba macho, yani ndio ulikuwa unajitayarisha kusmile, kwa hiyo uko yani hajali, ili mradi yeye ametokea vizuri ndo ataposti, hata
Yeye ajali wala nini?
Anapost.
angalii. Mwanne tabia yake ni kuposti picha tukipiga hapa, hajali huko huku chini sijui una mavitu, hata unaweza kuwa hujavaa nguo, ili mradi akishajiona yeye pale
Yaani ajali.
Katoka vizuri.
Yuko vizuri.
kachukua selfie hivi, yes ndo anaonekana pale. Akishajiona yeye yuko vizuri, to hell with you huko, sijui huko vipi.
Yaani unaweza kukuta mwanne amepost picha, wewe ulikuwa uko hivi.
Ila tuache masia, kila mtu ni yuko hivyo.
So kila siku I am telling you, sikiliza. Namwambia Mwanne, hivi unaangalia hizi picha? Ah, mimi sijaangalia, mimi nimeweka tu. Mbona wewe hujafumba macho kama umeweka tu? Mbona wewe sura yako haiko kama umeweka tu? Kwa hiyo maana kwamba umejiangalia wewe ukaona ah, hapa I look cute, ukaposti.
Ehe.
Mimi naangalia kila mtu ametokea vipi.
Kama imetoka vibaya na delete.
Yaani kama ametoka, kama wewe sijui umefumba macho sijui nini, hata kama mimi nimetoka vizuri nitafuta. Na ndio maana I take a while kutuma kuna nini picha, kwa sababu I believe kwamba siwezi mimi eti nikawa picha nimetoka vizuri hivi, wewe hapo mae sijui umetokaje. Umeelewa? Hata kama picha ni nzuri vipi,
Kwa sababu na mimi nipo kwenye picha, so inaonekana simu yangu ina tatizo.
haiko vizuri hiyo picha, haiko vizuri. Yaani there's no way, anaonekana selfish sana kupost hiyo picha kwa sababu yani wenzangu mko ovyo tu, yani hamjapozi vizuri.
Kabisa.
Alafu
Sasa mwingine ndo anataka aonekane yeye ndo mzuri kuliko wengine.
jicrop, jiposti mwenyewe.
Jicrop ndugu yangu, jiposti mwenyewe.
Jicrop, jiposti. Kama unaona hapa nimetoka vizuri kinyama, alafu hao wengine wamezingua, jicrop, jiposti.
Ni post.
Lakini mambo ya unaliposti lipisha, sisi hapa tuko vibaya.
Au unamtumia mwenzako, angalia, je, ni posti picha imetoka hivyo ili aridhie kama posti au vipi?
Da.
Lakini wengi wako hivyo, akishaona ametoka vizuri, mimi waga inaniuma sana. Tuliwahi kwenda kwenye shughuli moja hivi tukapiga picha na rafiki yangu, katoka vizuri, mimi nakwambia imetoka yani nyonyo hasa, unalijua nyonyo.
Mambo yako bulbul.
Sijui nilivaa siku hiyo nguo gani, alafu akaposti.
Yeah, hajakwambia hata nini?
Mtu hajaniambia, nimekuja kuona kwenye group afu ameandika mchambaji wa Insta, yani sintosahau. Nikampigia simu, hey Tatu, mbona umefanya hivi? Picha tumepiga, hata kuniambia kwamba picha ndo hii hapa imetoka, je ni posti? Nilinangwa jamani, mpaka jamani sikuona.
Jibu lao linakuwaga moja tu, sikuona.
Yeye kashatoka vizuri, nywele zimependeza, mimi tena mama nyonyo hilo ndo kaposti. Yani kiukweli.
Hiyo ya nyonyo hata mimi naomba nikwambie kwenye nani, kwenye the day ambayo Gigy Money alikuja hapa, tulipiga picha. So picha jinsi tulipiga, mimi nilifanya hivi afu nilikuwa nimevaa off shoulder siku ile kama mnakumbuka, kwa nimevaa nguo nyekundu off shoulder.
Ah, yes, yes.
Kwa hiyo yani naomba nikwambie ile picha aliiposti.
Alafu Gigi, yani comments zote ni Boke,
Nimekumbuka the comments niliona.
Jamani.
Vipi hilo nyonyo?
nimetukanwa, yani nimetukanwa, yani na unajua watu yani, afu wanawake ndio wanaongoza hivi kukutukana, watukana hizo ndala unazipeleka wapi, sijui ndala muone,
Kabisa, yaani hiyo kweli. Jamani.
Niliona the comments mpaka nikasema hii ni nini, ni
nimetukanwa, unajua eh?
Mimi sikusoma
bifu au?
Lakini yeye labda aliposti kwa nia nzuri tu, kwa sababu alikuwa amekuja kwenye show, lakini sasa hakuangalia kwamba kuona okay, Boke hapo hii hajakaa, hii hapa nguo hajakaa vizuri hapa, tukiposti hapa, yani watu wote hata hawajaangalia posti yani inasema nini wala nini, wote wamekimbilia Boke.
comment. Hakuangalia. Itakuwa sio nzuri. Pale kwenye kifua.
Nakwambia pale kwenye kifua, nakwambia nangwa vibaya mno, nakwambia matusi kama yote yani
Du!
Alafu kuna mwingine sasa
Hakuona au kwa
we
mkipiga picha ya group, mkipiga picha
yeye alitokea vizuri akaamua
hey.
ya group kwenye editing pale, ana zoom picha yake vizuri,
kuposti.
Acha tunakwambia
Mimi nilileft yani kwenye group, yani kila mtu anaenda pale ana comment vyake, yani nilileft nyonyo bonge la nyonyo.
anajisafisha.
Si bora wewe kichuchu saa sita. Mimi nakwambia tena ndo watoto wawili sijui watatu sasa.
saa 6, saa 6 na kati nilikuwa nimekaa hivi, nyonyo
Uwe.
Kaambiwa ndala mwenzako limekaa
ndo niambia
Kwa sababu
hivi.
ndala, nakwambia ndala, naambiwa ndala sijui nini, nakwambia muone, yani atakuwa amechezewa sana hayo, sijui nini, anajifanya
umekaa hivi.
Yesu wangu, watu wana maneno.
naringa sana, kumbe ni ndala tu, sijui nini nini nini.
Ulijisikiaje?
Yaani mpaka nahisi ulisema kwa nini hii
Kwa nini usingemwambia Gigi
Uzuri,
picha imetoka?
afute?
no, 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 no. Uzuri ni kwamba mimi comment, hakuna comment yote ya Insta ambayo huwa inanifanya eti nijisikie
Au ushtuke
Vibaya.
eti sijui yani, kwa sababu yani watu wote ambao naona kama una huka ya kucomment hivyo, yani maana kwamba there's something wrong with you, wewe una tatizo, maisha yako yani hayako vizuri.
like
Kwa hiyo yani nakuonea tu huruma na matatizo yako, mimi naendelea na vya kwangu, kwa sababu wote pale ambao wamecomment, I am sure hakuna hata mtu mmoja pale ambaye amenifikia kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo I'm like, okay, well you go, you do you, your life, na mimi niache nanili.
Kwanza ni kukosa kazi mpaka inafikia hatua unaangalia picha, unaanza kutafuta kosa liko wapi.
Umeona?
Una kazi.
Kuna watu wanapenda hivyo sasa. Kwa hiyo
Du.
Wanapenda mae.
wanapenda, kwa hiyo ni vizuri sana mkipiga picha za group. Yani hakikisha kweli, yani hakikisha.
Tushirikishane
Hakikisha. Mi kuna picha moja tulipiga kusema kweli na marafiki zangu, lakini wote tulikuwa tumevaa nguo fupi, ila nadhani wenzangu zilikuwa zimezidi kidogo kidogo, afu tumekunja nne, unaona. So mimi I thought tumependeza, umeona? Mimi I thought tumependeza kusema kweli, ila katika wote, yani mimi ya kwangu ilikuwa fupi, lakini ilikuwa ya kuchanua.
Ndio.
Kwa hiyo ilivyokuwa ya kuchanua, ukikunja nne kama inafunika fulani hivi, sio kama ile ya kubana, ukikunja nne inapanda zaidi juu.
Inafunika. Inapanda juu.
So wenzangu walikuwa wamevaa za kubana, kwa hiyo zikawa zimepanda zaidi juu. Kwa hiyo sasa pale nilivyoposti ile picha, da ise.
Insta.
Ndio ni posti Insta. Yaani watu nakwambia tukana, nakwambia tukana, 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 wameanza kutukana, ona mingozi mibaya, sijui mi nini, sijui mna ukurutu,
Watu wa
Watu wana maneno.
sijui nini, yani vitu kibao, yani watu vitu kibao.
hadi ukurutu.
Insta people, I can't.
Insta.
I felt really bad kwa sababu hawa ni rafiki zangu, alafu mimi niliona picha tumependeza, alafu tu uzuri ni kwamba wote tuliziangalia na wote
Insta people. Mkaridhia mkaona it's
Mkaridhia.
tukaziona ni nzuri, so tukaposti wote, wote tuliposti kwenye pages zetu.
okay.
Lakini sasa kwangu mimi kwa sababu ndo na followers wengi ndo yani ndo
Yaani watu sasa mimi siumiagi kwa sababu nikiangalia yule aliontukana hanijui,
Mbona ulijuta kupost?
It's true.
simjui, hajui maisha yangu, sijui maisha. Tumekutana tu huko mtandaoni ndo naona comment yake, simjui mama yake wala baba yake, yani hiyo huaga inisumbui.
Magrupu kwa kweli mapicha za grupu zizingatiwe jamani. Yaani kabisa picha nyingine unatoka umeungua wewe huna hamu.
Yes.
Macho yanawaka taa kwa ndani.
Macho yana nani nyekundu zile.
Sipendi jamani hizo picha, sipendi, yani mimi sielewi watu wanapigaje picha.
Uko kama vampire, macho huko yani yana vitu vyekundu, lakini mtu anapost. Yani kuna wale watu wa makusudi kabisa kusema kweli, anajiangalia tu yeye kweli jicrop, yani kama sisi ni marafiki. Au kuna nyingine unajua, kwa mfano ukienda kwenye hizi, let's say umeenda kwenye event au nini, watu wamekuona, mafanzi sawa, wamekuona, tunaomba kupiga picha, sijui tunaomba nini, unaona. Sasa picha ile inapigwa, let's say picha imetoka yani haijatoka kiivo, yani haijatoka vizuri, lakini mtu ndo nimeshapiga picha na Boke, nishapiga picha na Najma au Mae, nitaposti tu, naelewa, nitaposti. Sasa yani picha, yani mtu afu umjui, sasa sijui una approve vipi, huwezi ku approve, huwezi kumwambia nitumie ni cheki, huwezi, yani huwezi chochote, yani unaacha tu, okay sawa, what can you do?
We he. Amna kitu ukute Boke labda unapiga picha ile watu wanakuomba wengi, afu ile mtu akaingilia tu ile hiyo picha wewe uliyepiga naye utakavyotoka, as long as sura yake imeonekana, yupo na wewe.
Selfie.
Kama wewe utatoka una scratch.
Yeye hata akitoka vibaya kaishapiga tena picha yuko labda na Najma na Boke, si anaenda kuonyesha wenzake.
Yani mi kuna zile kwenye harusi zile, ukienda kwenye harusi kila mtu ana simu, anataka kupiga na mabibi harusi na bwana harusi na bibi harusi na
Wewe kama umetoka vibaya huko. Eh.
Bibi harusi akitoka ni
bwana harusi. Yaani unajua ili mradi amepiga na bibi harusi na bwana harusi. Mimi nilisema ni kwenye harusi yangu kwa kweli hizo picha zitakuwepo.
kama anataka kila mtu mmoja mmoja.
Hakuna mtu mmoja mmoja kupiga selfie.
Kwa nini?
Sipigi. Hivi sipigi, yani sipigi selfie na mtu, sipigi kwenye harusi.
Maana kila mtu na simu yake. Utakuta wanaambia mbona bibi harusi kazeeka?
Picha, yani we hapo sajabu umechoka, yani umetoka hapo sijui nini mara selfie ti, alafu unajua siku ya harusi yako you have to look perfect.
Mm.
Yani inabidi picha zote inabidi ziwe perfect yani.
Saa ingine unaongea na mtu huku, huyu mwingine anapiga picha.
Yani da, yani ni changamoto nyinyi jamani.
Ndio maana baadhi ya wasanii wao wanakataa kupiga picha na watu, hawataki.
True, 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 true.
Ni kweli, maana kuna siku kuna msanii nimekumbuka, kuna siku kuna msanii mmoja sitamtaja, tulikuwa tumeenda kwenye sehemu moja hivi na rafiki zangu.
True.
Sasa tumefika mpaka pale, rafiki yangu akaenda kumuomba yani picha. We, akamwambia simu yako simu ya aina gani? Naomba nione simu yako.
I say
Alivyoiona akamwambia, oh, yani dada alikuwa yule msanii anafuta hiyo kamera kila saa.
ha.
Hamna engo. Sioni mwanga.
Hamna engo.
Hamna engo, sioni mwanga. Unitoe mimi kama giza. Basi bwana.
Wanawake ya kukataa kwa kweli, sio kwamba kujisikia.
Na hapo ndo ile wanaenda sikiliza, ukipiga hivyo ndo wanaenda kuichukua kile picha, wanaweka na zile za kwako unazoweka kwenye page zile ambazo umepiga ziko perfect, ziko edited vizuri, afu wanaziweka hivi.
Ehe. Mhm.
He.
Utasikia nimemwona live ndo uhalisia wake.
Wanaweka boke wa live, boke wa Insta. Watu wabaya nyie.
Kabisa sana.
Basi sawa, hiyo ndio ilikuwa soga yetu ya pili siku ya leo. Mwenzetu wewe vipi ukiwa unapiga picha za group unajikaguaga na wenzako? Haya, watatuambia huko baadaye. Tunaenda mapumziko mafupi halafu tutarudi hapa na mtukati.
Harafu.